Kuhusiana na jambo hili mimi la kusema hapana, mimi niko tayari kwa chochote utakachoamua isipokuwa kufa. Nayasimamia maneno yangu mpaka mwisho na sigeuki. I stand for what I say and I say what I'm able to stand for. Nayasimamia maneno yangu mpaka kizazi kijacho, na nitakuwepo, na tupimane kwa miaka ijayo. Ni nani? Unajua, sikiza nikwambie, weka akiba ya maneno, kwa sababu miaka miwili mitatu haichelewi. Weka akiba ya maneno. Kuna aibu kubwa inakuja kwa baadhi ya watu. Unaaibika kabisa kwamba bwana, mimi niliwaambia watu hivi, kumbe haikuwa vile. Weka akiba ya maneno na uwe na mtu ambaye atakayekusimamia mbele za watu. Jaribu kuwaza ikitokea, natoa mfano, imetokea watu wameumia, wakakusanyika watu milioni 1 walioumia, wanasema si wewe ndio ulituambiaga, yuko wapi hapa? Wakakufuata, sio wanakupiga, tunakuja ututibu. Na hizi chanjo inapoingia ndani ya mwili wa mtu haitoki. Sio kwamba ni kama dawa nyingine unaweza kufanya manuva yenyewe inakuwa uwewe, yaani wewe na chanjo mnakuwa pamoja, haitoki. Yaani once ukipigwa hivi ndio basi.